Mastaa mbalimbali kutoka nje ya Tanzania wanaendelea kutoa pole kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Unakumbuka Chameleone kutoka Uganda alikuja na mdogo wake hapa na walisema wazi kwamba wamekuja kuomboleza na Watanzania kufuatia kifo hiki ambacho kiukweli kimeleta majonzi makubwa kwa taifa, na sio tu taifa, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa kiasi kikubwa watu wengi wanalia kufuatia kumpoteza John Pombe Magufuli. Sasa Koffi Olomide naye ametoa salamu za pole ambapo ameweka video hii.
My dear brothers, my dear sisters of Tanzania, because Tanzania is my country, because I feel in my heart that I'm a son of Tanzania, I wanted to address to the country my condolences because of the loss, the big loss of the President Magufuli. I'm very sad. I suffer with you. I wanted to say to the president's family my condolences, to his children, to his wife, to you, people of Tanzania. You know my love for you. You know my respect for you. You know my consideration for you, for Tanzania. And I know that I'm not a foreigner in Tanzania. Accept my condolences. God bless the President Magufuli and give him in paradise a very, very good place. Thank you. Courage. Courage. My condolences. My name is Koffi Olomide.
Unamsikia hapo akiwa anazungumza kwamba Tanzania ni nchi yangu na mimi ni mtoto wa Tanzania. So anahuzunika ama amejisikia vibaya sana kwa taarifa hizi za kifo cha Dr. John Pombe Magufuli, na anasema yuko pamoja na Watanzania ama anaomboleza na sisi. Na pia ametoa pole kwa mke Mama Janet Magufuli, lakini pia familia nzima ya Magufuli wa Tanzania, na anasema kwamba Mwenyezi Mungu ampe sehemu nzuri huko peponi Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo Koffi naye anaungana na Watanzania wote ama ameweka video hii kuonyesha kwamba yuko na Watanzania wote katika kipindi hiki kigumu cha majonzi mazito ambayo kiukweli hayaelezeki kwa kila mtu ambavyo anahuzunika. Unaelewa tena, imekuwa ni jambo kubwa sana ambalo sasa hivi limesimamisha kila kitu hapa Tanzania na watu wanafuatilia kwa ukaribu, wengine wakienda moja kwa moja kuaga, kutoa salamu za mwisho, heshima za mwisho na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Koffi Olomide ni miongoni mwa watu maarufu kutoka nje ya Tanzania. Unafahamu yeye ni Mkongomani ambao pia wameungana na Watanzania katika kipindi hiki kigumu cha majonzi ya kumpoteza Dr. John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu aendelee kuipumzisha roho yake mahala pema peponi. Amina. Lakini tunafahamu zoezi la kuaga linaendelea leo huko Mwanza, na baada ya hapo atasafirishwa kupelekwa Geita ambako atazikwa tarehe 26.